So nashukuru Bwana PS, it was a late information jana, akaniforce nivunje program zangu za Nairobi nimjoin yeye kuja na yeye hapa, na leo tuko hapa, at least ajionee. Kesho tukienda ofisi yake tukimuomba abadilishe mazingira ya wanahabari, ajue nazungumzia jambo gani. So Bwana PS, mimi sitokuwa na mengi, at least leo ni furaha kwangu umekuja kujionea mwenyewe ile environment wanahabari na wanamichezo ama mnaita nini, wasanii, ma artist wanapofanya shughuli zao, ile environment ilivyo. So karibu Bwana PS, nakushukuru sana kwa kufika.
Mheshimiwa mjumbe wa Mvita, Mheshimiwa Machele, the management of Media Council of Kenya who run this center here, and members of the fourth estate, members of the media fraternity. I am so glad that I made time to come. Hii imekuwa mara karibu ya tatu. Mheshimiwa ameniuliza sana tuje tupitie hapa. I think even when we were here with the minister before, you wanted us to make time to kuje. Then there's a time again we came for another meeting. Then sai kapitana kidogo, he really wanted us tuje hapa. So kwa hiyo ameshughulika sana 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 na hii Little Theatre Club na hii activities yote iko hapa na hii media center na hiyo theater pia. So as you've heard Stephen Isaboke, Principal Secretary for Broadcasting and Telecoms. Kwa hivyo hii mambo ya media na hiyo mambo ya content ni yangu, tunashughulika hiyo pamoja. Na vile mnajua serikali ya William Ruto, rais, inaangalia sana mambo ya creative economy. So of the five pillars yenye anaangalia sana, anaweka mikakati yote. Ya tano ni hiyo digital super highway na creative economy, hiyo cable yenye leta internet na mambo ya hiyo theater na hiyo content. That is a focus of the president. So wakati nimekuja hapa, nimeingia, nimeona nyinyi hapa kwa Media Council, naona wale wengine wa theater, naona watoto wengine wa shule wanafanya hiyo practice. Nimefurahia sana. This is a model of a community center, model of a community center where wenye nchi wenye wanakaa karibu hapa wakishafanya kazi ingine ama hata kama hii ndio kazi yao wanakuja. If you're a journalist, you've got a center here to curate your story, to research, to file your story, even to compare notes in a similar environment, because you people of the same, cut from the same cloth, parts of the same feather, so you are comfortable. Same thing as the theater people, you saw them, ni kama jamii, they're like a family, very comfortable. And the children we saw here, young people play. Hiyo ndio rais anataka sana, so that each one of us tunapata space yetu kufanya contribution kwa uchumi and also grow and also entertain as well. Life is not about kila kitu mambo ngumu every day. We find time to relax, find time to compare notes, socialize, and this is what this center has done. So I have heard the comments from the manager about the number of computers that the center has. As you know, the government is actually committed on actually equipping. So all these centers we've actually established across the country. There are about 1,450, Mheshimiwa, like the one at Mvita, at Ronald Ngala School, across the country. Kila ward iko na hiyo digital hub. Na kila hiyo lazima tuweke computers, iwe na internet na computers. So one of the things we'll do, because now you've got an established center na nyinyi ndio unatumia, we will make sure when the computers come, ulisema iko ngapi?
As of now, we have three.
Three. I think we'll give you, how many do you need?
We can add about 10.
Yeah, 10 we will add.